Ripoti hii za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka viongozi na watendaji wa wizara na idara za serikali katika kusimamia mifumo ya ukusanyaji na matumizi ya fedha za serikali, huku akibainisha kuwa serikali haitegemei ripoti ijayo ya mwezi Juni 2022 kusheheni lundo la dosari. Dr. Mwinyi ametoa indhari hiyo Ikulu jijini Zanzibar baada ya kupokea taarifa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG.
Lazima hali hii irekebishwe mara moja. Lazima tuhakikishe kila mtu anatimiza wajibu wake. Haya yaliyosemwa kuhusu Kizimbani, taasisi ya utafiti, si taasisi ile peke yake. Ni kwa sababu siku ile nilikuwa pale nikasikia kilio cha wale wananchi, nikasema hapa fanya ukaguzi. Lakini taasisi nyingi za serikali hali ni hii hii. Hatua gani tunachukua kurekebisha? Baada ya kupokea ripoti hii, nadhani kila mmoja wetu aone wajibu wake katika kurekebisha hali. Leo ni sisi ambao tunazungumza fedha za OC hazitoshi. Ni sisi tunaozungumza kwamba fedha za miradi ya maendeleo hazipatikani. Lakini tunasahau wajibu wetu kwamba ni sisi ambao tunatakiwa tuhakikishe makusanyo yanakuwa sawa sawa, matumizi yanakuwa sawa sawa. Moja katika maelekezo yangu wakati nawaapisha mawaziri na makatibu wakuu, nilisema kila mtu atembelee taasisi zake azijue. Sikukusudia kwamba uende utembee uambiwe hapa kuna hiki kuna hiki uondoke. Nilikusudia uhakikishe kwamba taasisi hizi zinafanya wajibu wake, ikiwemo ukusanyaji wa mapato ya serikali. Sasa sina nia ya kusema tufanye special audit kwa taasisi zote, lakini tutaziona mwisho wa mwaka. Tutaziona mwisho wa mwaka. Na hapo ndipo tutajua kama tunatekeleza wajibu wetu au vipi. Ukiacha yale yanayotokea ndani ya wizara zenyewe. Ripoti hii imetuonyesha wazi kabisa kwamba kuna sehemu nyingi ambazo tungetakiwa tupate fedha kama serikali, hatuzipati. Lakini wanao wajibu wa kuhakikisha ni nani? Ni sisi tuliokuwa katika chumba hiki.
Kwa vile huu ni ukaguzi wa marudio, tulitarajia taarifa zote tutakazozidai tutazipata, kwa vile ni ukaguzi wa marudio. Lakini la kusikitisha, na nitalisema kwamba kuna taarifa tuliziomba pia tulizikosa. Sasa hapo sitaki kusema zaidi kwamba zipo au hazipo, lakini ukaguzi wetu haukuweza kuzipata taarifa hizo. Wakati wa ukaguzi wetu, Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu ulibaini agizo la kuhamisha fedha ya mapato yanayotokana na kodi ikiwemo mapato ya ZRB yanayokusanywa kupitia hesabu yake iliyepo PBZ kwenda BOT. Hadi tunakamilisha ukaguzi huu, ukaguzi haukupatiwa agizo hilo. Hivyo ukaguzi umebaini kuwa mapato ya TRA yalikuwa yakihaulishwa kutoka hesabu yake iliyopo PBZ kwenda BOT mara tatu kwa wiki. Lakini sisi huku kwetu ZRB, PBZ, PBZ, BOT hatukupata haya maagizo. Na kilichobainika, hii fedha inakaa sana pale, na inapokaa sijui inakaa kwa minajili gani, lakini ni kuikosesha serikali kufanya matumizi ya fedha hiyo kwa wakati. Ukaguzi umebaini kwamba taasisi ya utafiti wa kilimo Zanzibar haina mfumo mzuri wa utayarishaji wa bajeti katika vyanzo vyake vya mapato. Hali hii imetokana na kuwepo kwa mabadiliko ya kila mwaka ya makadirio ya mapato yanayotokana na uuzwaji wa miche, mazao pamoja na mapato ya ukodishwaji wa mashamba ambayo hupanda Na kushuka bila ya kuwepo sababu za msingi.
Ripoti hii za ripota wa Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti nikiwa visiwani Zanzibar. Naitwa Said Hamis.